Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki kwa kufungua channel yangu ya YouTube na karibu kwenye channel yangu ya YouTube. Leo hii tutakwenda kujifunza kichwa jumbe tusema kwamba usipofurahia mafanikio ya wengine huwezi kutoboa. Usipofurahia mafanikio ya wengine huwezi kutoboa. Roho Mtakatifu akuhudumia kwenye mafundisho haya. Mafundisho yakafanyike baraka kwako, mafundisho yakafanyike msaada kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Nakumbuka, ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe, lakini pia unaweza ukashare, unaweza ukacomment. Kumbuka mafundisho yangu ninaposti Jumatano, Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Hizi siku tatu ninaposti mafundisho mapya kila siku. Kwa hiyo ukisubscribe mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata na maisha yako hayatabakia jinsi yalivyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Usipofurahia mafanikio ya wengine huwezi kutoboa. Huwezi kutoboa. Sasa tunaishi katika ulimwengu huu ambao umejaa watu aina tofauti tofauti. Na ni watu wachache sana ambao huwa wanafurahia mafanikio ya watu wengine. Na watu wengi wanapoona wenzao, wanapoona mwenzake amefanikiwa, anajaa na uchungu ndani ya moyo wake, anaumia ndani ya moyo wake, anaumia ndani ya moyo wake. Na wakati mwingine anaanza kujiuliza maswali, kwa nini, kwa nini huyu, kwa nini huyu, kwa nini huyu, kwa nini huyu? Na wakati mwingine unaweza ukashangaa kwa nini watu wengi hawajafanikiwa, kwa nini watu wengi hawafanikiwi. Sababu mojawapo ni kwa sababu ya kutokufurahia mafanikio ya watu wengine, kutokufurahia mafanikio ya watu wengine. Watu wengi sana hawafurahii wanapoona kwamba wenzao wamefanikiwa. Wanajana maumivu ndani ya mioyo yao, wanajana uchungu ndani ya mioyo yao. Wengine wanajenga chuki ndani ya mioyo yao, wanaanza kuwachukia wale ambao wamefanikiwa kwa sababu tu wamepata vitu ambavyo wao hawapo. Labda amejenga nyumba, yeye hajajenga nyumba, anaanza kuchukia, anaanza kuumia ndani ya moyo wake, ndani ya moyo wake. Watu wa namna hii ni watu waliojaa ubinafsi, ni watu wanaojaa ubinafsi, wanajifikiria wao tu, wanajifikiria wao tu. Lakini kumbuka, Mungu anachotaka kutoka kwetu, tufurahie mafanikio ya watu wengine. Watu wengine wanapofanikiwa, watu wengine wanapoinuliwa, Mungu anataka tufurahi pamoja nao. Mungu anataka tujae na mioyo ya shukrani kwa ajili yao. Mungu anataka tumtukuze kwa ajili yao. Kumbuka maisha yako katika hatua. Kama yeye amefanikiwa leo, kama yeye amefanikiwa leo, na wewe kesho utafanikiwa. Vile vitu ambavyo unatamani Mungu akufanyie atakufanyia. Lakini ili iwe hivyo, furahia mafanikio ya watu wengine. Furahia mafanikio ya marafiki zako, furahia mafanikio ya majirani zako, furahia mafanikio ya wafanyakazi wenzako. Unapoona wafanyakazi wenzako wanainuliwa, wanafanikiwa, yale ambayo wanakuwa natamani Mungu afanyie yamefanyika, furahia mafanikio hayo, furahi pamoja nao. Usipofurahia mafanikio ya watu wengine huwezi kutoboa. Iwe ni kwenye uchumi huwezi kutoboa, iwe ni kwenye huduma huwezi kutoboa, huwezi kutoboa. Kwa sababu mafanikio yetu yanapatikana kwa kuzijua kanuni, na kanuni mojawapo ni kufurahia mafanikio ya watu wengine, ni kufurahia mafanikio ya watu wengine. Usipofurahia mafanikio ya watu wengine huwezi kutoboa. Usipofurahia mafanikio ya jirani yako, usipofurahia mafanikio ya rafiki yako, usipofanikiwa mafanikio ya ndugu yako, huwezi kufanikiwa kama umejaa na uchungu ndani ya moyo wako, umejaa na maumivu ndani ya moyo wako, umejaa na wivu ndani ya moyo wako. Unatamani kwamba mafanikio ulionayo yangepotea, huwezi kufanikiwa usipofurahia mafanikio ya watu wengine. Iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye eneo lolote lile, kama usipofurahia mafanikio ya wengine, huwezi kutoboa, huwezi kufanikiwa, huwezi kubarikiwa, huwezi ukakiuka kanuni ukafanikiwa. Tunapozungumzia kanuni, zipo kanuni nyingi, ni kama kanuni za kupanda na kuvuna.
Ukipanda mahindi tarajia kuvuna mahindi. Huwezi kupanda mahindi ukatarajia kuvuna ngano, haiwezekani. Sasa that is the law of sowing and reaping. Kwa kama ilivyo kanuni ya kupanda na kuvuna, hivyo hivyo zipo kanuni ambazo zinaendesha mafanikio ambazo usipozijua huwezi kufanikiwa, huwezi kutoboa, huwezi kutoboa, huwezi kutoboa. Furahia mafanikio ya watu wengine. Tunaposoma kwenye Warumi 12:15 nasema furahini pamoja nao wanaofurahi. Mtu akifanikiwa anafurahi, kwa furahi pamoja nao. Mtu akiinuliwa anafurahi. Mtu akipata kile kitu alichokuwa anatamani kukipata anafurahi. Furahi pamoja naye, furahia mafanikio yake, na wewe utapata mpenyo kwenye maisha yako, na Mungu atakuinua kwa namna isiyo kawaida. Ni ishu ya muda tu, ni ishu ya muda tu. Mungu kumbuka kwamba hana upendeleo. Mungu haangalii sura ya mtu, haangalii sura ya mtu. Tunaposoma kwenye Matendo ya Mitume, wakati Petro alipoenda kwa Kornelio akasema, nimetambua kwamba Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo, haangalii sura ya mtu. Wewe ishi kwa kufuata kanuni. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka, ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, usisahau kusubscribe, lakini pia washirikishe marafiki zako, wale marafiki unaowapenda ambao unatamani wafike mbali. Usisahau kuwashirikisha mafundisho haya. Unaweza ka like, unaweza ka comment. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu aendelee kukuinua kwenye maisha yako, ufanikiwe kwenye maisha yako, uinuliwe kwenye kila eneo la maisha yako, uone kustawi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.